Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, Ndugu Waziri Mkuu, Ndugu Makamu wa Kwanza wa Rais, Ndugu Spika wa Baraza wa Jamhuri ya Muungano na Baraza la Wawakilishi, Ndugu Katibu Mkuu Kiongozi wa Jamhuri ya Muungano na Baraza la Mapinduzi, Ndugu Katibu Mkuu wa Chama, ndugu viongozi, wenyeviti wa CCM wa mikoa mlioko hapa na wenyeviti wa vyama mbalimbali. Ndugu Rais, kuongoza ni kuonyesha njia, na katika uongozi wako wa miaka miwili umedhihirisha kwamba umeonyesha njia katika nyanja zote. Nchi yetu imepata maendeleo katika sekta zote bila kukupigia baragumu kubwa. Tumepata maendeleo makubwa katika nyanja zote. Lakini nije kwenye shughuli hii ya Kizimkazi ambayo ni shughuli ya sanaa, utamaduni, michezo, furaha, burudani, bashasha. Shughuli hii inafanyika Kizimkazi, lakini shughuli hii ni ya Zanzibar. Kwa namna nilivyoiona shughuli hii, sio tu ya Zanzibar, lakini ni shughuli iliyoweka misingi mizuri ya kujenga muungano wa nchi yetu. Wako Watanzania wengi kutoka nje ya Zanzibar, na nina hakika watakuwa wengi zaidi siku zijazo. Wamekuja Kizimkazi sio tu kuona, lakini kushiriki. Duniani kuna tamasha nyingi sana katika nchi mbalimbali, Brazili, Italy, India, Ireland, Spain na sehemu zingine. Shughuli hii imeanza nadhani na miaka mitatu. Kwa namna tunavyoiona, shughuli hii itakuja kuwa shughuli ya kimataifa ambayo itaingia kwenye kalenda ya dunia na watu wote duniani watapanga tarehe zao kuja kwenye shughuli hii ya Kizimkazi. Leo hii ni siku yako ya kuzungumza. Mimi nimekuja hapa kuzungumza kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi na vyama vingine. Nataka niseme sisi wana CCM tunajivunia uongozi wako, na nina hakika mimi binafsi na mazungumzo mara kadhaa na vyama vingine. Hata juzi tulikaa siku tatu na vyama vyote katika baraza la vyama. Kila chama kiliposimama kilikupongeza kwa namna unavyoongoza nchi, kwa namna ulivyoleta maridhiano, kwa namna ulivyoimarisha umoja wa taifa letu. Kwa haya machache na kushukuru na kutakia kila laheri. Asante sana.